Bwana Yesu asifiwe. Msalaba ni kwa kila aminiye, haikusema kwa Mkristo, tunasema kila aminiye. Kwa hiyo inamaanisha mtu yote akitaka msaada wa Mungu kupitia msalabani, akienda kwa imani anapokea. Eneo la kwanza ambalo unahitaji kulifuatilia, ambalo Mungu atataka kukusaidia, ni kurudishiwa mafanikio. Kwa nini Mungu anataka moyo wako? Kwa sababu anataka utakapokuwa unatafuta kurudishiwa mafanikio yako, usirudi peke yako. Ukimbeba kwenye moyo wako, anaenda na wewe. Kwa kila ofisi anaenda na wewe. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha Yoel. Kitabu cha Yoel ile sura ya kwanza, ule mstari wa 4. Kitabu cha Yoel sura ile ya kwanza, ule mstari wa 4. Nakupa tu mistari michache alafu nitakuelezea. Ni habari ambayo unaijua, lakini kuna mstari nataka tuisome ili ujue iko ndani ya Biblia. Yoel 1 ule mstari wa 4 inasema, yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ya huu mstari haisemi ni kitu gani kilikuwa kinaliwa na tunutu, kinaliwa na nzige, kinaliwa na parare, kinaliwa na madumadu. Huu mstari hausemi. Sasa ukienda kwenye Yoeli sura ya pili, ule mstari wa 24, alafu nitasoma wa 23. Yoeli 2 mstari wa 24, alafu tutasoma wa 23. Ule wa 24 unasema, na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Alafu anaendelea kuzungumza pale mbele, ule mstari unaofuata, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ukiona wanasema nzige wamekula kwenye ile sura ya kwanza, wao nafikiri walikuwa wanakula mahindi. Biblia inasema madumadu na tunutu na nzige, ili jeshi kubwa ambalo Mungu anasema ni jeshi lake mwenyewe, na parare, walikuwa hawali mazao, walikuwa wanakula miaka. Nitawarudishiwa miaka iliyoliwa na nzige. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa?